Tanzania officially tuna viwanja vinafika takriban 15 ambavyo ni officially kwenye matumizi ya soka, lakini pia ni multipurpose.
Ambavyo
Na asilimia 50 ya hivi viwanja vinamilikiwa na serikali, kwa maana serikali inasimamia kosti za kuendesha hivyo viwanja, kuvikarabati na vitu kadha wa kadha.
serikali
Sasa ule mwingiliano unaokuja kutokea, mfano uwanja wa Benjamin Mkapa unatakiwa kufanyiwa ukarabati, alafu bado Simba na uhitaji kucheza mechi zao ambazo ni za muhimu msimu huu. Ni swala ambalo pia Simba inabidi walisimamie, na ndo mashabiki wanahitaji sasa kujua huo ukweli kuhusu huyu mwekezaji. Je, hiyo nguvu ambayo anataka kuiweka itakuwa ni nguvu halisia ama ni tunasema ni changa la macho. Sasa hizi kosti ndo watakuja kuzifahamu baada ya huo uwanja kukamilika, wajue ni kiasi gani ambacho serikali ilikuwa inaingia gharama kubwa kuviendesha hivi viwanja na kumaintain hivi viwanja ambavyo kwa asilimia kubwa ndo klabu zote zimekuwa zikitumia Mkwakwani huko, tunazungumzia uwanja wa Sheikh Amri Abeid, Sokoine pale Mbeya, bila kusahau viwanja vya Benjamin Mkapa na Uhuru, vyote wamevitumia na gharama ambazo zimetumika kuvikarabati hivi viwanja ni kubwa kwa miaka mingi, ingawa bado ubora wake unaendelea kuwa ni wa chini.
kumaintain uwanja
Sasa ni zamu ya wao sasa kufanya wao sasa tuone ni jinsi gani ambavyo watakavyoweza kuulinda huo ubora ambao wanautengeneza katika viwanja, na watambue ni cost ya kiasi gani ambayo itawagharimu na wakiwa kama ndo klabu zenye hadhi kubwa hapa Tanzania na zikihitaji pia kupata huo ukubwa pia katika bara la Afrika.
kuona Na unaambiwa hizo ni moja kati ya vitu ambavyo ni vigumu pia, ni pamoja na kumaintain, kuhudumia uwanja. Baada ya michuano ya kombe la dunia 2010 Afrika Kusini, kuna baadhi ya viwanja viliacha vikaotea nyasi kwa sababu gharama za kuvitunza vile viwanja zilikuwa ni kubwa kuliko kilichokuwa kinaingia, kwa sababu waliamua pia kuifanya kama sehemu ya makumbusho kwamba tutapata fedha nyingine, licha kwamba si mechi nyingi zinazochezwa hapa, lakini tutapata fedha nyingine kwenye utalii, watu watakuwa wanakuja kuangalia viwanja vilivyotumika michuano ya kombe la dunia, lakini gharama zikaonekana bado zimekuwa kubwa za kutunza kuliko. Kuna baadhi ya viwanja viliachwa, naambiwa vikatengeneza vichaka yani. Kwa sababu kwa hiyo unaona kwamba kuna gharama pia na mazingira magumu kidogo kwenye kutunza viwanja hivi. Kwa hiyo anapozungumza, nafikiri Kelvin, kama kuna mtu labda hamuelewi vizuri, inabidi ajaribu kupata hiyo picha kwamba ni ngumu kiasi gani kumaintain hivi viwanja vikaendelea kuwa kwenye ubora huu uliopo. Si ajabu mamlaka ya soka nchini waliamua pia kwa kushirikiana na bodi ya ligi waliamua kuja hata na zile tuzo za kwa maana kwamba mameneja bora wa viwanja, kwa sababu wanajua ni kazi kiasi gani kuhakikisha kwamba hivi viwanja vinakuwa kwenye level.
Meneja bora wa
Kwa hiyo ukiona leo meneja wa Meja Jenerali Isamuhyo anatoa tuzo ya kuwa na ya kutunza, ya kuwa mtunza uwanja bora au amekuwa na uwanja bora.
ni changamoto.
Ukiona sijui ukienda pale Azam Complex watu wanatoa tuzo, si rahisi yani mpaka watu wamekuja kuona hiyo recognition na kuiona. Kwa hiyo anapozungumza Kelvin ni sahihi kwamba hizi club pia zitaona, na nafikiri wanaweza wakawa pia maambasada wazuri wa kuambia pia mashabiki wao na wapenzi wao kwamba ni kwa namna gani wanapaswa kuendelea kuheshimu na kutunza miundombinu pia ambayo inakuwepo, kwa sababu ni kazi kubwa.